Elvis pale anajua economic manake nini, iko na thamani zaidi. Sasa nitafuta kusema hivi, sisi tuko tunaongea kitu kimoja. Kongo ndio kwenye kuko asali ya nyuki, na kila mtu uko na besoin ile asali, ikuwe hiyo BRICS, ikuwe hiyo minerais, jinsi nilisema ma minerais za Kongo wala mali za Kongo, tunaongea ni kitu kimoja. Sasa shida ni nini sasa yenye tuko nayo? Wazungu, mimi nashukuru Mungu, wanaanza kuelewa umuhimu wa resistance ya Kongo.
Eske hapana, hapana.
Subiri kidogo, wazungu wanaanza kuelewa kwa sababu zamani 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 kabisa, kama Tshisekedi ashaondoka zamani, kama wazungu washamuusha zamani, washamuua.
Jamani,
Lakini kama unaona wazungu wangalikuwa na resistance na Tshisekedi, kwa sababu Tshisekedi iko na diplomasia, na ile diplomasia inamsaidia kidogo.
Ewa, ewa, okay, Papa Elvis,
Bila diplomasia ya Tshisekedi, kama Tshisekedi alishakufa kama vile, subiri,
Eh.
Papa Simba, ewa, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo.
kama subiri,
Nipatie kwanza, naomba unipatie hata dakika kidogo.
Acha nishiite, acha nimalizie kisha nitakupatia parole.
Umeniruhusu?
Wewe nikupatia nayo.
Sitaki umalizie, sitaki umalizie, ili sitaki nikuonyeshe kwamba
Wewe mimi siamaliza kuongea, wewe usubiri nimalizie kisha nitakupatia parole yako. Mimi natafuta kumalizia ni hiki.
Eh.
Tshisekedi diplomasia yake inatusaidia kwa sababu wazungu, kwa hiyo kikwazo ambapo wameweka, nikirudia kwenye mada, kuwekea Rwanda vikwazo inamaanisha kwamba wazungu, Tshisekedi anawaambia mkuje mpite kwenye mlango mkuu, na ile vita
kwani wazungu wameshawekea Tshisekedi vikwazo.
ile vita yenyewe wazungu wako napigana ni waste of time. Hawana shida ya hiyo vita wazungu. Wazungu wanataizi
Wazungu wa wapi banapigana vita wakati Goma kumekufa watu 3,000?
wakuwe wazungu, wakuwe sikia, wakuwe wazungu wa Amerika, wakuwe wazungu wa BRICS, wakuwe wazungu ikuwe BRICS, ikuwe wa China, kuwe sikia, hakuna angalia, kila mtu kuna
Pa bwana papa, sikiliza, sikiliza, hakuna mzungu yeyote anayepigana vita juu yetu. Watu zaidi ya 3,000 wamekufa Goma. Hakuna mzungu aliyepigana vita, hakuna mzungu.
wazungu wako wanapigana vita Kongo, wazungu wanapigana vita, basi ile vita ni Rwanda iko napigana?
Nakwambia tena, ni Rwanda njo Banyarwanda alipiga tena.
Hapana.
Narudilia, ukikontredire hii uniletee image ya mzungu mwenye aliua mutu Goma, lakini mimi nakwambia kishija, Munyarwanda aliua ba.
Mimi nilikwambia kama labda hakunipata vizuri, na ndio tatizo ya kuelewa siasa, ndio tatizo ya kuelewa siasa.
Nipatie tena mie kamuda hata kadogo,
Mimi nilikwambia hivi, ile Rwanda yenyewe uko nasema ni kama vile imbwa.
haiko hata siasa hii kama
Imbwa ukiona inapanda kumuti, ujiulize ule mwenye alipandisha ile wimbo kumuti ni nani?
haiko kesho ya imbwa. Maswala ya imbwa tulishaimba miaka nenda miaka rudi.
Sisi kama wazungu wetu tunadepese nao bakuye, si leo Tshisekedi kwa Alemanya.
Weye kama ulivyo ulizaliwa ulikuta mulele ilikuwepo, unasema ni bazungu
Si ndio kitu tuko navyo, si ndio diplomasi, si ndio tuko tunasema kwamba saa hizi tunaambia sema basi msiende kwa Kagame, mkuye Kongo directement.
hapa hapa hapo ama tuanze kwenda kulugha za asili tena. Haiko diplomasi, haiko swala la diplomasi.
Ni unaita nini? Unaita ni nini wewe? Sema jina ya diplomasi ni
Mie tena narudilia mauaji ya batu ya Rwanda ambayo wanaua
basi wewe unafikiria wale wa Marekani na wa Rwanda wanajali kifo cha kufa cha Wakongomani. Sisi Wakongomani wanaweza kufa tangia Leopold II. Uko nasabia watu 4,000, mimi niko nasabia watu milioni 15,000.
Da.
Kisha sasa diplomasi inatoka.
Ai.
Uko nasabia watu 4,000. Mimi niko nasabia depuis époque coloniale ya Leopold II, wakati wako nachukua kauchu, watu wangapi walikufa kule?
Okay,
Walikuwa ni Wanyarwanda.
sasa
Wakati colonisation wa Belge wanakia kutupiga mafimbo pale, wako wanabeba mali zote wanapeleka kwao. Rwanda ilikuwa iko.
Kwanza wanasema ile kipindi cha nani cha Leopold walikufa zaidi ya milioni kama sijui milioni kama 25.
Wakati Mobutu milioni, wakati Mobutu alikuja akatutia mafimbo mu dictature, tukapigwa pigwa mafimbo sisi wa moja hapa, watu wa UDPS, msimamo ni ule ule, tulikula mafimbo kule, walikuwa ni Banyarwanda. Wakati yenyewe huyu Kabila Père anakuya na bakadogo, si ndio sasa akaleta baba marionette wetu, lakini sasa kuona wazi. Wewe uko naona Rwanda kama vile ni keimo ya maajabu inasumbua watu. Wewe uko naona Rwanda. Mimi naangalia ule mwenye anapandisha Rwanda kumuti, ile nyimbo yenyewe inapanda kumuti ule mwenye nyuma yake, ule ndio mtu tunapaswa kuongea naye.
Naye ila akuje tuongee, achukue ile ma 50% zenyewe tunaweza kuwapatishia, tupate égalité de force, basi tupate amani.
Elvis,
Na tunakuwa munjia, tunakuwa karibu, tutafika.
Lakini hivi kwa mfano Kongo ikikubali kuchukua basi ile 20%, basi tukamate tu 20% hivi kama tusio tunakufa kufa ovyo ovyo.
Tuko tuna négocier bwana, angalau 40 Elvis.
acha cheni na hiyo mambo ya mapercentage. Hakuna vya pursa hapa, hakuna vya mapursa.
Afadhali tupate 40 ndio kwenye sisi tuko saa hizi. Ehe.
Papa Elvis,
Hakuna vya mapursa tu, kama unataka watu tukule yote sie peke.
hakuna vya mapursa.
Unaongea kama Kongo ibebe mali yote ya Kongo ikule yote peke.
Banani banani, ukianza okay, unaniambia pursa, unamaanisha nini pursa?
Inamaanisha kama wazungu wako na besoin ya Kongo, bakuye kuinvestir, babebe manusu ya mali yenyewe wanataka na sisi watuachie wengine.
Huko mwako okay. Ngoja niulize swali. Unasema huko mapursa, unasema ya mapursa. Leo hivi mimi leo wewe umekula, umekunywa, umepata umeme na umefanya vyote mwako, pursa ngapi zenye ulitoa kwa nani?
Mie nilitosha mapursa. Kwani unasema unakula kwa bure?
Swali yangu inaeleweka au haijaeleweka? Nirudie tena,
Nilitosha mapursa. Mie kitu nililala, nilikunywa.
wapi kwa nani?
Si nyumba niko nalala, hebu niko natosha mapursa pesa ya tax.
Si ndio niko nakuuliza jamani, swali yangu iko wazi leo.
Si ndio chakula uko naniambia niko nalipa, niko nalipia tax. Niko Amerika, kwa serikali ya Amerika.
Usipande sana, usipande sana, narudilia tena
Nakwambia siko nakula kwa bure.
Msipigane amande tu.
Siko nakula kwa bure. Siko nalala kwa bure. Niko nalipa tax. Siko natembeza gari ya bure, niko nalipa tax.
jamani, naomba tu aliombe mpaka tupigane.
Kwa hiyo nitakuwa na hiyo gari bila kulipa tax.
Mimi niko nataka turudishiane hapa hapa hapa
Natafuta kusema hivi kwamba sisi Kongo, ile Kongo haiko yetu sisi peke.
hapana ya Kongo. Mimi nimeingilia kati ili nimeenda kwako Abiombi, wewe na mimi hapa,
Tunapaswa kuikula na watu yote. Mie nakwambia mie niko nakula kwa jasho kwa sababu niko nalipa tax. Kula yangu ni tax, kulala yangu ni tax, usafiri wangu ni tax.
na Kongo inakula kwa jasho na kila mtu anakula kwa jasho, kwa sababu hiyo ndio natire nasema
Si niko nalipa. Niko nalala, sikia. Mimi kama sikia huku kama sikulipa tax ya nyumba ya mortgage yangu sitakala mwi nyumba.
utakaa.
Sasa hii mfano
Bila kulipa tax.
inaendana vipi na swala la Kongo?
Maslahi.
Okay.
Yaani maslahi, kuna maslahi ya wazungu ambapo tunapaswa kuwapatikia ili watupatie amani. Ikikuwa ni lazima tuwape.
Kwa nini uwape? Hapo ndio kwa swali na
Unajua mkibeba wanasema kwa wakulima makala ni mwanyo oke.
hapana.
Na wakulima makala ale lo mwanyo oke.
Hapa tuko kwenye media, tukiwa kwenye media kisha unasema wakulima makala sawa, na wewe jipatie nguvu ili na wewe uweme makala.
Mwenye anakushika nguvu ni bwana yake mama yako unatafuta baba. Hawezi kuwa baba wewe ukizaliwa leo utakuwa sawa na baba yako.
Hauwezi kuwa kuniambia sema
Wewe unasubiri kwanza ukomale.
kwa hiyo Marekani ndio baba ya watu yote.
Basi wewe utapinga mpaka leo.
Wewe utakatala hiyo. Ile ya kupigika hiyo.
Mie napinga.
Hii inaenda hiyo.
Oh, kwa hiyo wewe Marekani
Ukweli ni lazima baki kwa ukweli.
Marekani tukubali mie
ndio nauliza sasa. Kwa hiyo ukweli ndio nauliza, Mungu aliumba watu kwenye udongo wa Marekani? Red Pro Media pamoja na wasikilizaji wote, nipo nauliza hapa, je, Mungu aliumba watu kwenye udongo wa Marekani?
Hiyo explanation yani iko hivi.
Wamormo wanakujibia hivi, Yesu na Mungu alikuwa ka Chicago huku Marekani. Ndio kwa hiyo walikuwa kama wanaanza kuumbia dunia huku.
Walikuwa nini? Walikuwa nini? Ongea vizuri, ongea vizuri pale.
Walikuwa ka Chicago hapo Smith ndio kwa anaanza kamata
Chicago, walikuwa Chicago
kukamata urithi wa dunia ukawachaga huku Marekani. Na Yesu alikuwa huku.
hapa hivi hapa,
Ndio Wamormo wanasema
Na
huyu mwenye
hivyo.
Yesu Wamormo wanasema na Yesu alikuwa huku Marekani.
huko naongea naye
Yesu ni wao.
sasa
Na wanakuambia Wamormo sema Marekani ndio paradiso. Kama unahangaika hapa Marekani na huko kwa Mungu utahangaika.
Na Mzee Amsi anatuambia kwamba eti paradiso ilikuwa Fizi.
na ndio maana wote wanapigania ile paradiso ambayo ilikuwa.
Nasema Wamormo. Nasema Wamormo, nasema Wamormo.
Ingekuwa Marekani,
Yeah.
Wamormo
ingekuwa paradiso iko Marekani, Marekani haingesumbuka na sisi.
anasema hivi, nasema Wamormo, sikusema mimi.
Mpaka leo Utah ambayo weko anasema kwanza ni sehemu ambayo iko mbaya sana, ambayo Wamarekani wengi hawataki kuikaa. Ndio makao makuu ya Wamormo.
Yuta ndio maka ya Marekani na Idaho ni madini.
Wamarekani wengi hawataki kuikaa Utah, lakini Wamarekani wengi ukiwatuma baende Kongo, hehe, Kubali kwenda mbele.
Yuta Nikani kupatie story ndugu yangu, tulikuwa tunakubali.
Sitaki hapa, tuko kwenye story, hapa tuko kwenye pointi ya swala la
Yeah.
Sie tuko obligé, angalia Tshisekedi iko obligé anégocier na hiyo Union Européenne, anégocier na aba wa Marekani, kwa sababu Union Européenne iko chini ya Marekani, wa Marekani ndio baba yako ya wa Union Européenne.
Okay, sawa. Sasa nakwambia hivi, okay, kwa taarifa yako ndugu yangu, tutaacha Tshisekedi na tutaacha Wamarekani, na anayesema ni Amsi Shauma Wilonja mwana wa ng'ombe, na tutaenda na uongozi.
Tunégocier na bazungu tupate amani. Amisi, wewe unapita kabila wewe unapita kabila, wewe unapita kabila pere, wewe ndio unapita kabila mzee, wewe ndio unapita kabila mzee siasa.
Tuniruhusu basi nimalize. Ruhusu basi mie nimalize, ruhusu basi mie nimalize.
Lakini ujibu pia kama unapita kabila mzee mwenyewe anakuwa anasema vitu kama vile hivyo.
Oh, uliza swali, uliza swali, uliza swali nikusikie vizuri.
Kabila mzee alikuwa na hiyo politiki ya nationalisme. Kituta Asimba alikuwa na hiyo politiki ya nationalisme, lakini kwa kuja kwa sababu nimeshakaa Marekani siku mingi na nisha kuelewa jinsi hii dunia ya Mungu iko na operate, ile venye uko nasema pale, mwenyewe anakushidia nguvu ni bwana yake ya mama yako, utakuwa namuita baba, upende usipende, ama wazungu wanatutawala, ni lazima tukule napo Kongo.
Wewe ndio ulikuwa naye, mimi sikukuwa pale, sikukuwa pale, mimi sikukuwa pale.
Kama tuyafikia kwa hiyo muafaka, hatutapataka amani.
Haya, sasa amani inakuja,
Amani itakuja na kati miji bado ya Kongo inaendelea kushikwa. Waisha shika Goma, wanataka waende Bukavu, baada ya Bukavu Uvira, Uvira, Fizi, Fizi, Kinshasa, mwisho wa siku M23 inatawala Kongo na Kagame anakuwa president na alafu nani Corneille Nangaa ndo anakuwa sio president.
amani inakuja baba. Anipe basi mimi nimwambie nini Uvira, Uvira ndio sasa kwa taarifa yenu na kwa taarifa yake na kwa taarifa ya ulimwengu mzima, ingekuwa vizuri kama hapa hivi tuko na kamera ndio ziko zinaenda, alafu zitatoa hii taarifa tena. Narudilia, nasema kwa taarifa yako, kwa taarifa yake na kwa taarifa ya ulimwengu mzima, hakuna kinachopita muumba wa vitu alivyoumba.
Lakini Muumba sio ndo alikata mipaka
Katika uumbaji.
Wewe sasa Amisi, huyo Amisi iko nasema vile, yeye anafikiria kama zote makanisa ziko huko Marekani, aziko zinaombea Marekani izidi kutawala watu.
ya mainchi.
Sijasema makanisa jamani, mkinywa changu akijatoka kanisa, mimi niko nasema vyangu, sitoki vya kanisa, hivi haviombi kanisa.
Tunasema imani, muumba ni nani? Maana ni muumba anakuwa tu Kongo. Unasema muumba, unatuingiza muimani.
Ukisema muumba havijasema kanisa.
Unasema unatuingiza muimani. Na hiyo imani iko nasema huko.
Wewe ndio unasema vya imani, mimi nasema muumba, sijasema
Wewe unasema muumba, wewe unasema unasema imani. Mimi ndio nisema vya imani. Wewe unasema kama solution ya muumba, muumba ni nani? Muumba si ni creator.
muumba. Uulize swali alafu nijibu.
Hapana, vile vyako vya muumba, muumba inajulikana ni creator. Na ukisema creator unamaanisha abecha mpongo ama wa malango. Na ukisema abecha mpongo wa malango kitranslate mkiswahili tunasema Mungu.
Na ukisema swala la Mungu maana unatupeleka kwenye imani.
Unaujua
Kwenye imani. Sasa sisi unatafuta kutuingiza vitu vya imani.
Yaani mwe peke tu na mtangazaji na mwingine mwe peke tu mko mnajiingiza kule, alafu tena nabarudisha na wahakikishia kwamba sawa, hakuna kinachopita kile ambacho
Okay, sasa kama uko na kama mfano na mimi niulize swali kwanza pale. Kama unapingana na swala la brother anazungumzia kuhusiana na swala la nani la kwamba hii vita hatutaki sana kuangalia Rwanda kwamba eti ndo tunapigana nayo.
uliza.
Okay, sasa hiyo support ambayo Rwanda anapata saizi ya kusupport, kwa sababu kila watu wote na Umoja wa Mataifa na nini wote wanasema kwamba Rwanda ndio yupo nyuma ya M23.
Sijapinga.
Sasa hiyo nguvu ya Rwanda anaitoa wapi kwenye kale kanchi kenye kadogo vile? Na kwa nini hawa wengine wabunge wao wamekuja kupiga kura kusema kwamba eti tunasitisha misaada yote ya ambayo tulisaini na Rwanda?
Nijibu sasa.
Ndio tunakuachia ujibu, sisi hatuwezi kujibu tena. Sisi tunanyamaza.
Okay, sawa.
Ujibu na umalize.
Unataka kunikata shingo? Utajibu. Haya, basi nataka kujibu. Cha kwanza, ulimwengu bila Kongo haupo, lakini Kongo inaweza kuwepo bila ulimwengu.
Ushasema sana hiyo kauli.
Nimeshasema hii mara nyingi, lakini Red Pro Media haitangaza tena. Narudilia, Ulimwengu wote, ulimwengu, the whole globe without Congo it doesn't exist. But there is existence of Congo without the globe. Hiyo ndio ya kwanza. Hata nirudie sasa kwenye swali yenye mnatoka kuuliza. Kwenye swali yenye mnatoka kuuliza, nataka niwajibie hivi. Rwanda haipigi Congo, na Umoja wa Mataifa ni jambo tu ambalo limewekwa neno kwa kuwadhibitishia kinachoendelea leo ulimwenguni. The Minister of Interior of United States ambaye alisimamishwa na President Donald Trump alikuwa Ulaya leo today, anatoka kuambia hivi, masuala muhimu ni amani, na Union Européenne kama itajitahidi kutaka kufanya amani, ijitahidi kufanya amani na hata ile Russia. Na hivi niko naongea na mweye, niko naona hapa Trump akisimama na nani? Na rais wa India. Hivi niko naongea na mweye hapa, mtaangalia saa kule, lakini hivi niko naongea na mweye hapa, Trump amesimama na rais wa India. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kulingana na hali ya ulimwengu unavyoenda, Tshisekedi ambaye ndio rais wa Kongo aiombi mpaka akunje magoti kwa Rwanda? Hapana. Na akiendelea kukunja, kuko watakaotokea ambao hawatakunja magoti kwa Rwanda na watatimiza uhitaji wa ulimwengu kwa wanadamu, wataitimiza. Na hivi ameshaweka nini ufunguo, ameshafungua na
Elvis akuongea
Lakini mzee
nakuhakikishia kwamba ukombozi
mambo ya Rwanda.
Amsi,
Elvis aongelee Rwanda, akukuuliza vitu ya Rwanda hivi.
utatoka,
Mzee Amsi, hivi kweli unaamini kweli Marekani yuko kwenye interest ya kufikiria kwamba eti bana itafaidika kwa kutafuta amani mwa dunia?
ukombozi utatoka.
Kwa sababu miaka nenda miaka rudi wamekuwa wakipata vitu kwa kutumia fujo. Na especially pale mnapojikuta kwamba mnakataa kuwapatia kwa hiari, ni lazima watafanya njia yote ili wapate. Tumekuwa tukiona wanapigana, wamepigana nani ya nchi za Waarabu, za Kiarabu wamepigana, wameenda pia Urusi wanapigana huko. Na nilikuwa namsikia, nilishangaa juzi Trump mwenyewe kwenye hotuba yuko anazungumza waziwazi kwamba eti anasikitika sana nani Biden alikuwa anawapatia watu wa Ukraine pesa bila kuingia kwenye mikataba ya kwamba bana hizo pesa ni mikopo. Kwa hiyo saizi iko napitia, iko na review manani iko na review makaratasi zote ambao waliandikiana.
Swali lako iko ndefu sana, fupisha nijibie.
Hapa nataka nikupatie kwanza explanation hivi kwamba ndio sasa uguse vyote hivi kwa sababu
Jibu ni kwamba niko na jibu moja tu ambayo iko fupi na iko clear na ambayo unaweza kuambia watu wote kwamba Mungu sio Marekani na Marekani sio Mungu.
yes.
Lakini kama nilivyokwisha kukujibia, Mungu anaweza kutenda bila Marekani, hawezi kutenda bila dunia yake ambayo yeye aliandaa, ikiwemo Kongo.
Kongo inagombana na Rwanda au inagombana na Kagame?
Mungu wangu, yaani lugha yangu iko juu ya uwezo wa wasikilizaji au ya samahani, iko juu ya uwezo wa nyinyi watangazaji, lakini sio juu ya uwezo wa nyinyi, juu ya uwezo wa wasikilizaji. Na kuhakikishia tena, Rwanda
Sikia nikupatie Amsi. Acha kutuingiza katika vita vya imani bwana. Vitu vya imani achana navyo. Tuongee vitu viko vinaonekana na macho.
hivi haviko vya imani, hivi haviko vya imani. Nataka nikuhakikishie hivi hivi, sitaki kwenda kwenye imani, sitaki kwenda kwenye imani, lakini nataka niwahakikishie hivi, hakuna Marekani bila Kongo.
Kama Marekani ilishinda vita ya pili ya dunia, ilipitia uranium ya kutoka Congo. Hii ni imani. Sitaki na wewe usinipeleke kwenye imani. Haiko vya imani. Vilitoka Congo. Nikimaanisha kwamba wakati Mungu yuko anaumba ulimwengu, aliweka uwezo wa kumiliki dunia katika ile ardhi ya ile eneo ambayo inaitwa leo Congo. Na wakati aliweka ile, leo ulimwengu nao pia huku naiona ile na kuiona iko inaipigania, lakini nakuhakikishia kwamba kwa leo Rwanda haitapiga Congo. Tshisekedi atatoka, Tshisekedi atakaa, lakini Congo itabaki Congo kwa nguvu za Wakongomani, hasa wazalendo. Kuna swali lingine?
Leo mzee wangu uko unaongea kiimani sana. Yaani hapo ndo unavyoamini sasa, lakini sasa kwenye reality, yani sasa reality, ukweli wa kile kinachofanyika kwenye uwanja wa mapambano ni tofauti na kile unachokizungumza. Sasa sijui kama ni kwa sababu ya kutupatia tu imani tusikie kwamba ndio itakuwa hivyo, maanake okay, vita imeanza kuanzia 1900.
Uwanja gani we mtoto, uwanja gani? Kuna watu ambao walipigwa Goma, kuna watu ambao walipigwa Goma hivi. Tunaona miongoni mwa wale watu 3,000 walipigwa Goma, kulikufa watu ambao pia ni wanajeshi, lakini hivi niko naongea na wewe, aliye mbele yangu watatu ametoka Goma na yuko Beni na yuko salama na yuko Beni, na uwaambie kula seme yuko Beni. Una swali lingine? Haviombi imani hivi. Hivi ni vitu vyenye viko real.
Niko natafuta kurudisha kitu kidogo kinye uko nasema pale, anasema vibaya kuhusu wazalendo, kuhusu wakongomani kusimama. Hiyo ni kweli, kwa sababu Tshisekedi wakati yenyewe Kabila huyu mdogo alikuwa kwenye power. Nitakupatia mfano kidogo tu kwa Fizi ya Kutumba, akukwaka na kala Baraka wala hata kukanyaga Malinde akuwahi kukanyaga, alikuwa anakaa Lumbe.
Usisemee ya kutumba, ya kutumba.
Subiri, subiri, alikuwa anakaa misituni huko anafichama.
Anama anataka
Lakini leo huyo Tshisekedi, huyo ya Kutumba anakuwa anafanya hotuba Baraka kuruhusa ya serikali. Hiyo ni nguvu za Tshisekedi. Niko nasema kama hiyo ni diplomatie interne ya Tshisekedi kuhamasisha watoto wa nchi, lakini gisi yenyewe gouvernement ya Congo inasema iko na mafront mingi ya vita. Vita sio tu kupigana masase na bunduki mnapigana, kuko mafront diplomatique, kuko mafront populaire, kuko mafront za aliongeza ingine spirituelle yapo imisi amini na mafront za mingi mingi. Lakini kwa sasa hivi mimi niko na espoir mwenye ule Tshisekedi, kwa sababu anakuwa anafuata kwenye hemorrhagie iko natokea, damu tayari ziko zinavuja, lakini nafanya tujue kwenye hizo damu zinatokea zinaanzia wapi, na njoo kwenye kwanza na panda, na wale wenyewe wako wanatuma ile damu zivuye, ndio wenyewe wanaanza sasa kumsikia, wanakuwa wanakala chini, wanakuwa wanaanza kuongea lugha moja, na niko na uhakika bakianza kuongea na wale wenye badécideurs tutapata solution, tutapata kabla huyo Nanga hajafika Kinshasa.
Simba décideur wa maisha ya Kongo.
Kabla sikia, kabla huyo Nanga, niko najibia Elvis Mwaya uliza swali. Kabla ule Nanga hajafika Kinshasa,
Lakini nikataka tu na Messi akatala, lakini nataka tu
subiri, kabla ule Nanga hajafika Kinshasa na gisi Tshisekedi alisha kupata ile tu ya kuongea na wale badécideurs, nina uhakika Nanga hatafika tena Kinshasa.
Papa Simba, Papa Simba, Papa Simba, Papa Simba,
Nanga hawezi fika Kinshasa, Nanga hatafika Kinshasa, hatafanya.
Papa Simba, na niveau yako intellectuel yenye uko nayo, kisha ungali unapatia mtu sikilia tu kidogo tu na unipe tu na niveau yako wewe kwanza, uko etudiant, uko na uwezo na uko politicien na uko na uwezo wote, ungali unapatia mtu mwingine aseme décideur.
Yeah.
Décideur wa Baraka ni mtu wa Baraka, décideur wa Kongo ni Mkongomani. Nani atadécider juu ya Kongo tofauti ya Mkongomani?
Okay,
Na wewe
Lakini
umeniuliza swala,
kama ungali unapana, acha
si ni Kongo na constitution pia ambayo
umeniuliza swala, angalia, umeniuliza question, acha nikupatie response.
nimalize, jamani, achani nimalize swali yangu jamani.
Na
Nisijatosha swali yangu haijamalizika.
ulisema swali yangu iko inakuwa ndefu, mbona yako sasa inakuwa ni hotuba?
Swali yangu iko hivi, muna mweye ikiwa kama mko Wakongomani, ndio kwenye mtaenda kujibia. Ikiwa kama kweli nyinyi ni Wakongomani, munaruhusu nani adécide juu ya Kongo kwa niaba yenu? Endelee.
Okay, mimi nitakujibu. Unajua bwana Elvis na ndugu Amsi,